Ukiwa na jambo lako lolote unataka kufanikiwa, usiliseme kwa rafiki. Subiri utoboe, subiri ufanikiwe. Alafu akikuuliza mwambie kama ulivyoona. Furaha, maumivu, stresi, kila kitu. Kwa marafiki ni malimao, wamechangamsha maisha yangu. Rafiki alimtumia message mume wangu akamwambia mimi natumia hela lafu sana. Natumia hela lafu sana mimi afu na mganga. Wanaamini kwenye uchawi. Huwezi kufanikiwa bila kuwa una waganga. Huwezi kufanikiwa bila kuwa una uchawi. Yule mama Ngatale mchawi. Nikaondoka kwenda kumuona padri. Padri akaniambia sasa tusali. Kamba mimi naini kusali huku naona kama sikuelewi. Yani nimeshaomba sana, naona nimekata tamaa na kusali.
Mungu hakujibu.
Yes, namuhitaji Mungu. Yani nimekuja hapa kwako, yani wewe mimi nahitaji unionyeshe Mungu ni yupi hapa. Padri akaona huyu binti vipi?
Unafanya vitu vingi sana. Tunatamani kufahamu upande mwingine. Ukiacha biashara zako, Rose Ngatale ni nani hasa? Ni mwanamke wa aina gani?
Okay, asante sana. Rose Ngatale ni mama. Rose Ngatale ni dada. Rose Ngatale ni mkurugenzi. Mimi ni mzaliwa wa Shinyanga. Mzaliwa Shinyanga miaka kadhaa hiyo iliyopita. Ujasiriamali, maisha, utafutaji nilianzia nyumbani.
Okay.
Niliwahi kuwa mwajiriwa, vikanishinda vya kuajiriwa, nikaona hapa siwezi kutoboa mapema, nikaamua kuingia kwenye mambo ya uchimbaji. Kaanza mambo ya uchimbaji wa madini, nikaona hapa bila mtaji siwezi kutoboa.
Madini haya tunayoyafahamu au madini yapi?
Kwamba madini haya haya Shinyanga panaitwa Maganzo, na nikaenda Nyang'hwale na nina leseni za uchimbaji.
Madini haya tunayoyafahamu. Okay. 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 Kwa ni mchimbaji wa madini.
Yes.
Kwa niko na tajiri hapa. Oh, wow. Kwa sababu tumezoea kwenye jamii yetu mtu anayefanya biashara ya madini tunamuogopa kwamba ana hela, ni tajiri.
Lakini yes.
Biashara ikoje?
Ni kweli biashara ya madini ni nzuri sana, lakini inahitaji mtaji wa kutosha.
Okay.
Mtaji, support hivyo. Lakini kwenye pitapita ya maisha nyuma niliwahi kushiriki mashindano ya umisi.
Okay.
Yes, kwa hiyo yes.
Wewe huyo na mwili huu tunaouona.
Kabisa, na picha zipo.
Kwa hiyo wewe ni almaarufu sana Shinyanga.
Sana. Ni mtu maarufu sana.
Okay. Kwa hiyo ni Miss Shinyanga by then.
Nimekuwa Miss Golden Flower.
Okay.
Yes, unajua kule kwa wachimbaji wana Miss Dhahabu, vitu kama hivyo.
Okay.
Hivyo.
Kwa urembo huko ndani yako.
Huko ndani.
Sawa sawa.
Kabisa kabisa. Katika hizo pita pita zangu sasa, ile kwenye yale mambo ya mamisi, wakati ule wa mamisi, wale majaji waliokuwa pale, jaji mmoja wapo alikuwa ni Mheshimiwa Ngatale.
Oh, okay.
Yes.
Okay. Sasa unakuja ndo alipotokea sasa.
Yes. Kwa hiyo aliniona na tukapotezana. Kwa hiyo kila mtu akawa yuko na maisha yake, ana familia, na mimi ni mdada, umri na nini hivyo. Basi kaja kukutana naye pale sasa kwenye ile movement ya kuuza mchele na nini na nini. Wewe upo, nipo, naendelea na shughuli zangu hizi. Basi tukaendeleza maisha mengine hapo, tukaanza ukurasa mwingine.
Okay. Kwa hiyo Mungu akakupa mume kupitia mashindano ya Miss ambaye mpaka leo hii upo naye.
Yes. Mpaka leo ni mume wangu.
Wow. Yeah, that's great.
Kwa hiyo mwisho wa siku nikahama Shinyanga. Nikahamia Dodoma.
Okay.
Dodoma nikamfuata sasa mpenzi.
Alikuwa ameajiriwa Dodoma.
Dodoma hapa. Yes. Wakati huo alikuwa ameshahamia Dodoma baada ya kuwa Shinyanga alipitia changamoto kidogo, alifiwa na mkewe, kwa sababu mimi nimeolewa na mtu mzima. Kwa hiyo tayari alikuwa na mke na watoto, na mke alikuwa akiniita mdogo wangu, ni family friend.
Okay. Unajisikiaje kuolewa na mtu mzima?
Yes.
Najisikia vizuri sana.
Okay.
Yes. Kuna amani kubwa sana.
Familia yako ilielewa kipindi hicho nawaambia kwamba naolewa na mtu ambaye tayari ameshafiwa na mkewe, nataka nikaingie pale, walikuelewa kama familia?
Hii ngumu kidogo, lakini wacha ili jamii iweze kupata darasa. Nikiwa katika zile movement kuonana na huyu mzee ni kama marafiki. Kwa hiyo mimi sikuwa nimeweza kuolewa kwa sababu yeye ana mke na familia yake. Ikatokea mke wake ameugua, amefariki. Kwa hiyo kwa sababu sisi tulikuwa marafiki. Sasa marafiki, yes, ni marafiki tu.
Hamkuwa na lengo la kuoana. Yeah, okay. Yes.
Sasa ameondokewa na mwenzi wake, na mimi nilikuwa family friend, ni dada lakini dada asiyekuwa na madhara. Nafikiri umeelewa, dada asiyekuwa na madhara.
Yeah, nakuelewa, yes.
Yes, kwa hiyo nikawa nawaona wale watoto ni wadogo, nafanyaje na mzee, yani hata ukizungumza naye anakwambia yani siko sawa, yani sijisikii vizuri, sijui watoto wangu wataishije, yani watoto bila mama haiwezekani.
Yeah, ni changamoto.
Sasa kwa sababu ananifahamu tabia yangu, familia, akaniambia mimi naomba uje ukae na mimi tuendeleze maisha.
Okay.
Nikamwambia itawezekanaje? Jamii itanielewaje?
Waje, yes.
Sema usiangalie jamii, jamii itakavyokuelewa na ikuelewe, lakini naomba uje unipe support.
Kikubwa ni nyinyi, makubaliano yenu.
Ilikuwa ni wakati mgumu sana kuamua maamuzi hayo. Mimi nafahamika, yeye anafahamika mjini. Je, nyuma ya pazia itakuwaje? Umeona eh?
Naelewa.
Lakini Mwenyezi Mungu ana mipango yake. Mimi nilikata shauri nikasema nakwenda kukaa na huyu mzee. Kwa hiyo nilihamia Dodoma, tukaanza kuishi mimi na Mheshimiwa Ngatale kisirisiri. Sasa hapo tunaishi kisirisiri, watu wasijue, wakijua itakuwaje, lakini yeye haogopi.
Wewe si bado binti una ile hofu.
Yani mimi napata hofu watanielewaje, lakini yeye haogopi.
Wananichukuliaje? Yeah.
Sema yeye ana amani zake. Kwa hiyo nikajikuta na mimi sasa napata ile nguvu, napata nguvu kwa sababu tayari namuona anaonyesha support kwangu kwamba uwe na amani, kaa hapa, nimefungua hichi kiduka kama ulivyotaka cha kuuza midoli pale barabara ya 9, midoli ile ya watoto. Yes, kwa na binti anauza pale anaitwa Jane. Kwa hiyo akawa anaenda Jane kununua mizigo da, anakuja anaweka dukani, tunafanya hesabu kwa sababu mimi sijui ile biashara. Ye Jane ndo alikuwa na interest kidogo ya hiyo biashara. Basi nikaanza kuishi na yule mzee, maisha yakaendelea, tuna amani. Sasa ile tunaendelea tuna amani, si unajua mtu unataka kukua eh? Sasa mimi nimehamia Dodoma, Shinyanga nilikuwa na pamba pamba na nini. Hapa Dodoma ni pagumu. Wapambaji wako watatu walikuwa wakubwa.
Okay.
Hapa unaingiaje hapa? Nani atakuelewa ili akupe kazi? Nikaleta vile vitu vyangu vya Shinyanga, nikaanza kuvikodisha. Pale pale tunaishi Area D, nyumba za serikali.
Okay.
Nikaanza kuvikodisha vile vitu pale. Na vikodisha, wakajua sasa watu, wakajua kuna dada anakodisha vifaa, kuna dada anakodisha vifaa. Nikaona kama inanipeleka kufahamika sasa. Lakini katika kunipeleka kufahamika iliniundia chuki na wale wapambaji wakubwa ambao nimewakuta hapa.
Ambao uliwakuta.
Iliniundia chuki kubwa. Huyu anakuja kutuharibia soko, huyu ni nani? Yani Dodoma kuna umimi sana.
Okay.
Huyu ni nani? Yani imewezekanaje? Kwa hiyo vijana wakaanza kupata kiburi, wanachukua vikazi wanakuja kukodi, wanachukua vikazi wanakuja kukodi. Sasa hii nikaona hii kidogo kama mbona naielewa. Nikaona sasa wacha ni ile duka la midoli, niliondoe ile midoli, nifungue duka la kukodisha vifaa vya mapambo kwa wapambaji wote.
Uanze kukodisha. Okay.
Nimefikia ile hatua hapo sasa, nikaanza kutafuta mawasiliano na wale wakubwa ili wasinione mimi ni adui, wanione mimi ni mtu wa kawaida, lakini natamani kukuza kile kitu changu ambacho mimi naona hichi kitanitoa kunipeleka.
Kumbe biashara ni akili. Okay.
Yes. Kwa hiyo nimeenda hivyo kidogo wakanielewa, kukawa sasa nimechanua ule wigo. Kwa hiyo vijana wengi wakawa wanakuja kukodi na wapambaji wenyewe wale wakubwa wakaanza kuja kukodi. Kwa hiyo wakanielewa. Kwa hiyo tukaendelea kuishi kwa amani.
Biashara ikawa nzuri, lakini sasa biashara imekuwa nzuri, napigaje hatua? Kwa sababu nilikuwa nanunua daa. Saa ingine nampigia rafiki yangu mmoja, yeye alikuwa anaenda China, ananinunulia. Sasa ananinunulia kule kwa bei kubwa sana, yani ananipiga mara tatu ya ile hela. Sasa si hujui, kwa hiyo unampa vile vikija, na hawa watu wapambaji hawana. Kwa hiyo vilinisogeza mbele sana sana kwenye hatua kubwa sana. Sasa nikaona hii inakuwaje? Nikamwambia mzee, sasa mheshimiwa, mimi nataka niende China na mimi nikanunue mwenyewe nione hili soko likoje.
Hapo umeshaanza kupamba sasa.
Yes, napamba kidogo kidogo.
Na jina unalo. Okay.
Sio sana kulishika soko la Dodoma, kuingia sokoni ilikuwa sio kazi rahisi. Sio rahisi.
Okay.
Yaani kidogo kidogo hivyo unawakodisha ukipata vikazi vidogo. Sasa nikaona ili niweze kujulikana haraka, lazima niwe na vitu ambavyo ni vipya, ambavyo wengi hawana. Hapo ndipo ilipokuja kuwa ngumu kumeza. Mwambia mzee, nahitaji kwenda China. Sema China, mimi ni mtu mzima, siwezi kusapoti hicho kitu. Hiyo kuniharibia maisha yangu. Mimi umenikuta nimeshajikaa vizuri, kwa hiyo yes.
Oh.
Habari ya kwenda China mimi siko tayari. Sije kufanya kwenda kunywa, unakwenda kuwa malaya kule.
Okay.
Wanaume si rahisi sana kuelewa jambo. Kwa umri wangu, mimi ni mdogo sana kwake. Ikaniweka kwenye wakati mgumu, ikanikosesha amani. Siku yenyewe nikaamua kutoka.
Lakini hapo anaona unavyopata hela, unavyosaidia familia, lakini bado alikataa.
Yes. Yes. Anaona ukitoka utakwenda kuwa mtu mwingine.
Ufati biashara, una mambo yako mengine.
Yes. Toka wengi kwa tena alisema kauli, wengi wanaoenda yani wanawake wakishaanza kutoka kusafiri kwenda nje, familia inakuwa haina amani tena. Huko wanaenda kupata vishawishi.
Unafikiri kwa nini? Kwa nini aliwaza hivyo? Ndio uhalisia wa maisha ulivyo ama ni fikra tu ambazo alikuwa nazo kipindi kile?
Ni hali duni ya maisha. Kile unachotoka nacho hapa kiasi kidogo, ukifika kule unaona kuna fursa hii nyingine. Kwa hiyo mtu anaenda kwenye ile fursa nyingine, kwa wachache wenye akili hizo na jinsi gani alivyotoka huku chini. Na wanaume wana hiyo zana kwamba mwanamke akishakuzidi pesa hatakuwa na heshima tena. Na isitoshe mimi nafikiri ilikuwa inachangia umri wangu mdogo, alafu yeye umri wake mkubwa.
Yeah.
Kwa hiyo ilinipa wakati mgumu sana mpaka ili anielewe. Nikaondoka kwenda kumuona padri. Padri, naomba unisaidie, mimi mbona sielewi, namwambia mwenzangu hivi kanijibu hivi. Wakati tulikuwa tunaishi tu kwa amani, hataki nipige hatua hivi. Padri akaniambia sasa tusali. Kamba mimi naini kusali huku naona kama sikuelewi. Yani nimeshaomba sana, naona nimekata tamaa na kusali.
Mungu hakujibu.
Yes, namuhitaji Mungu. Yani nimekuja hapa kwako, yani wewe mimi nahitaji unionyeshe Mungu ni yupi hapa. Padri akaona huyu binti vipi? Umefika mbali kiasi hicho? Nikamwambia yeye kwa sababu naona kama sisogei na mwenzangu anielewi. Sasa inakuwaje? Akaniambia tusali. Basi pale tukasali, mimi namuangalia tu. Tukamaliza kusali, mimi nikamwambia basi naondoka. Nikaondoka, nikatoka, nikaingia kwenye gari. Nilipoingia kwenye gari natoka pale eneo la hapo kanisa la Roma kwa mbele hivi, fungua mziki mkubwa sana kwenye gari kwa sababu sina mawazo. Yaani mimi ninachotaka niende tu China, hamna habari nyingine. Na huyu hataki. Na yeye ndo kila kitu kwa sababu yeye ndo wa kunipa pesa.
Ndo support unategemea kutoka kwake.
Yes, nani atanipa pesa?
Yeah.
Nafanyaje ili akubali? Nikiwa njiani narudi sasa nyumbani, boda boda alikotokea akaingia pale juu ya kioo ta.
Oh.
Nikamgonga, nikasimama. Kwenye gari kuna mziki mkubwa, ni zile stresi, wale bodaboda wengine wakawa wamejaa pale, wakanisaidia na nini, wakamshika ule bodaboda na mimi, yani naonekana kabisa huyu dada ana mawazo. Kuna kijana mmoja bodaboda akaniambia, dada uko sawa? Nikamwambia niko sawa. Sasa si mziki mkubwa kwenye gari. Akaniambia rudi kwenye gari yako uzime gari.
Nikawa namwangalia tu, yani mimi naogopa kwamba nimegonga sasa nimeua. Kwa hiyo yes, yule bodaboda akaingia kwenye gari akazima, alafu akarudi pale chini akaniambia uwe na amani, huyu hajaumia sana.
Yeah, mawazo yako yote yako pale.
Nikamwambia mwekeni kwenye gari twende hospitali. Akamweka kwenye gari tukaenda hospitali. Hii sikuwahi kusema hata siku moja. Leo wataiona huko wakiwa. Hata mzee alikuwa.
Exclusive.
Basi tukaenda paka pale General Hospital, yule akatibiwa mpaka kwenye saa 1 jioni ndo nikarudi nyumbani. Lakini sina amani, sina raha. Kwanza ujue ni gari ya watu imegongwa na gari sio yangu, ni ya mume, atanielezaje, nitamuelezaje? Basi amerudi kutoka kazini jioni, nimeipaki pale iliandikwa kwa kuificha ficha hivi kwenye giza giza. Karudi kutoka kazini, nikaanza kumweleza, nikamwambia bwana, mimi nilikuwa naona swala la China niliache tu, manake naona linatukosesha amani ndani. Maona hili linatukosesha amani, tuendelee tu kuishi, mimi nitaendelea kuagiza na nitakuwa naenda kuchukua Uganda, Uganda ni karibu. Akasema yes, hayo ndio mawazo, sio mambo ya kukurupuka tu, huku ni kukurupuka. Hizo milioni 20 mimi saizi nazitoa wapi? Mimi sina hela. Nikamwambia lakini nilikuelekeza kwamba benki wanakopesha. Yaani mimi nikudhamini kwa nyumba yangu na kudhamini kukopa, ukishindwa kulipa itakuwaje? Amba basi yaishe. Unajua sisi tunaishi kwa utani sana, lakini siku hiyo hakuwa na utani. Yaani ni mtu ambaye yuko serious ya kuangalia wala hana muda na wewe.
Na ulivyomwambia hivyo ulikuwa unamaanisha kutoka moyoni kwamba ulikuwa tayari, yani uko tayari kuacha ndoto ubaki kwenye mahusiano.
Nikasema yes. Yes.
Okay.
Niko tayari nisiende. Yani kwa kweli siku ile ilikuwa ngumu kwangu kwa sababu mtu unamwambia vile anakujibu kitu kingine, yani unaona kabisa kwamba huyu hataki ufanye hicho kitu. Basi sio kawaida yake, akatoka chumbani akaenda chumba cha watoto, chumba cha wageni, yani kipo pembeni pale. Mimi nikabaki peke yangu mule ndani. Nikasema yeye Mungu, ili mbona linaniletea tabu hapa kukucha mpaka asubuhi. Yani sikulala, nawaza sasa naishije, narudije Shinyanga? Na nimeshajionyesha mimi niko huku, nina mtu mzima, yuko vizuri, pesa yuko nayo. Sasa unarudije pale Shinyanga? Haiwezekani. Mungu wangu, Mungu nisaidie. Paka kucha asubuhi yeye kaondoka zake kaenda kazini. Sielewi nguo alizibeba muda gani, kaondoka kaenda kazini. Sasa kumbe padri yule alimtafuta hiyo siku sasa hiyo ya pili yake. Aliondoka asubuhi akaenda kazini bila salamu, na hatujazoea hivyo, siwezi hata kula.
Hapo hujamwambia kama umegonga?
Sijamwambia, hakuwahi kujua, ndo leo nimesema hapa kwenye kipindi.
Oh, okay.
Yes.
Ulikuwa unakufa nalo eh.
Nilikuwa nakufa nalo moyoni. Ni historia lazima tuiweke vizuri ili watu waone sio rahisi kufikia mafanikio fulani.
Yes. Yeah, tunapitia mengi. Yeah.
Basi alivyorudi jioni, mimi niko pale nyumbani, hiyo siku sikula. Mimi nikaonyesha tu kwamba sasa inabidi ninyenyekee. Kaambia vipi mheshimiwa Ngatale, vipi umerudi? Nilikuwa nazoea kumuita babu. Umerudi uko poa? Niko poa. Akaingia chumbani. Na mimi nikamfuata kule chumbani. Vipi unakula nini leo? Akasema njoo tuzungumze. Sasa nimeamua. Nimeruhusu uende China.
Okay.
Nimeruhusu uende China. Nikamuuliza ni we mwenyewe au kuna mtu amekushauri au ni mimi? Nimelizia uende China. Nimelizia uende China.
Kumbe hela ilikuwepo, ila tu hakupenda uende ukawe mtu tofauti.
Yes. Lakini kwa mawazo mengine nimeruhusu uende China, lakini nimeamua kutangaza ndoa. Inabidi tufunge ndoa. Kwa hiyo sasa hii safari unayoenda utakwenda ukanunue shela huko, ukanunue na vitu vingine.
Okay.
Yes, na pia ulisema unahitaji nini katika kukusapoti kiasi gani? Kama rafiki yangu aliniambia milioni 20. Kaniambia sawa. Unaipataje hiyo milioni 20? Hizi siku nilizokataa ulikuwa umeshaamua unafanya nini? Kama nilikuwa nimeshaamua nisiende China. Okay, sasa nimeamua kukubali. Na nimeamua kukubali ukakope benki ili utumie akili yako kujua utapataje mtaji, ili mtaji ukue utakuwaje.
Uzungushe pesa irudi.
Unajua taratibu za kukopa? Nikamwambia yeye nazifahamu, kuna dada amenielekeza anaitwa Nyanjiga yuko NMB benki. Basi akaniambia basi kamuone kesho asubuhi.
Okay.
Kile kitu sikuamini, ilikuwa saa 3 usiku. Naomba nise
Ulikuwa hauogopi mikopo? Uogopi mikopo? Kwa sababu wanawake wengi au watu wengi huwa wanaogopa kukopa kwa sababu wanasema ni ngumu sana kurudisha.
ilibidi
Kwako wewe ilikuwaje?
kwanza moja, nilikwenda benki nikapata elimu. Nilivyopata elimu nikapiga hesabu kile ambacho nakiingiza hapa kwenye duka langu kinatosha kulipa huu mkopo.
Okay.
Na mkopo nilioanza nao ni milioni 10. Milioni 10 ndio nilichukua NMB Bank, UDOM pale ile benki ya UDOM. Kwa hiyo alivyoniambia ule usiku, naomba niseme hiki. Niliingia chumbani, Mungu anisamehe. Nilikuwa nimekata tamaa kwamba sioni kwamba hata nikisali sioni kitu ambacho napata. Sijui kama iko sawa. Nilivua nguo zote, nikasali nikiwa bila nguo. Nikamwambia Mungu, nimekuja mbele zako kama nilivyokuja kwenye dunia hii siku nazaliwa kwa mama yangu. Mimi ni mpya. Ninakuomba Mungu ukanibariki kwa hichi ninachoenda kukifanya, nisiyumbe hata siku moja. Mungu ninakutegemea na ninaomba unisamee pale ambapo niliwahi kulaumu kwamba sioni faida ya sala wala faida ya maombi. Naomba unisamee Mungu wangu. Yeye wakati nasali alikuwa yuko sebleni anapata chakula. Nikatoka pale nikaingia bafuni, nikaoga, nikarudi nikakaa. Ni kwa unyenyekevu wa hali ya juu, siamini kwamba nimeruhusiwa.
Kama amekubali.
Lakini kumbe yeye ana hela ambayo ameiweka chini ya mto ambao nalalia mimi. Kwa hiyo kesho kumekucha sasa asubuhi, utani wetu kama kawaida akaniaga, akasema anaenda kazini na mimi fresh fresh. Akasema ufuatilie benki utanipa majibu. Nikaenda benki ya NMB UDOM nikafuatilia, nikapewa, kwa sababu nilikuwa nimeshaanza kufuatilia taratibu. Nikapewa utaratibu na process za kufanya. Kwa hiyo nikaanza kufanya zile process, mdhamini wako ni nani? Mdhamini wangu ni yeye, na akakubali sasa kunidhamini. Hatimaye nikapata ile pesa. Ikawekwa kwenye akaunti yangu. Sasa imewekwa ile pesa, sina visa, nafanyaje? Nikamfuata mtu mmoja anaitwa Dada Sili Saluni.
Okay.
Kamfuata Dasili, Dasili, mnafanyaje? Naomba unisaidie. Sema unataka nini? Nataka 1 2 3 na mimi niweze. Akasema Darozi, tafute mtu fulani. Akanipa namba ya mtu, mtafute huyu akufanyie kila kitu. Kweli baada ya kama siku 5 visa imetoka. Dasili, visa yangu imetoka. Akaniambia mimi naenda wiki ijayo, tuondoke wote. Kwa hiyo vile ndio tulivyoondoka na Dada Sili kwenda China.
Kwenda China sasa.
Narudi pale, nilivyorudi nyumbani jioni kutoka benki, nabadilisha shuka za chumbani.
Ndio.
Nikatoa ile foronya ya mto, zikadondoka dola. Kwa hiyo kuvumilia pia kuna faida yake.
Kuna faida. Kujishusha, sababu ulijishusha.
Zikadondoka dola. Yes.
Ungeendelea kung'ang'ana, maybe ingekuta una kiburi na singekupa hiyo pesa.
Yes, kujishusha, kunyenyekea, kuwa na heshima na kuwa mkweli. Mimi ni mkweli sana. Yes, mimi ni mkweli sana.
Okay.
Yes, kwa hiyo nikakuta zile dola, nikashukuru, nikakimbia mpaka sebuleni alipokuwepo, nikafurahi. Na kwa hiyo amani ikarudi, nikaondoka kwenda China. Nilichokikutana nacho kule ndo hichi ambacho nakifanyia kazi saizi.
Kwenye mapambo sasa.
Nilinunua vitu vingi, nikarudi mwingine kabisa kutoka China. Kwanza narudi kwamba nakwenda kuwa bibi harusi, hilo moja.
Yeah.
Mbili, narudi mimi ni mfanya biashara sasa, nishafika China. Nimeleta mavitu, makapeti, mavesi, manini. Kwa hiyo kwa kweli ilikuwa kitu nzuri sana. Na hapo ndipo nilipoona faida ya mkopo ikoje.
Okay.
Ikatokea sasa hapo kwenye kuingia kwenye hilo game sasa la kindakindaki la kupamba, Mungu kila kitu huwa anakileta kwa wakati wake. Ikatokea kampuni ya Come Save ina staafu.
Kupamba. Kampuni ya Come and Save ilivyostaafu kupamba ikanipa nafasi kwamba sasa wewe unaweza ukafanya hizi kazi zetu zingine ambazo sisi tumestaafu kupamba, sasa hebu ziendeleze, zisimamie. Kwa hiyo Come and Save walinipa kusimamia na vifaa vyao vyote.
Okay. Wewe ni mzee wa fursa.
Kwa hiyo walivyonipa kusimamia na vifaa vyao vyote, pale mimi ndipo nilipo pasua kweli kweli.
Okay, ndio jina likaja kuwa kubwa sasa.
Kwa hiyo vile vitu vya Come and Save vikawa vyangu ghafla. Vikanifanya ndo nizidi kufanya vizuri na nikatumia nyayo zile za Come and Save.
Unafikiri kwa nini walikuachia wewe na sio mtu mwingine?
Come and Save waliniachia mimi kwa sababu moja. Mkurugenzi wa Come and Save ni mtu ambaye amenyooka, smart sana. Aliona huyu kama ameweza kukodisha vifaa kwa wapambaji, hapa hawezi kufanya mistake, atafanya vizuri.
Okay.
Kwa sababu kama ameweza kusimamia hii eneo la kukodisha ni gumu sana. Mtu anachukua kitu anakijua anavyoenda kukitumia, anakurudishia anavyoweza. Inahitaji moyo wa uvumilivu. Kwa hiyo huyu alivyoniona mimi niko smart, akaniamini, akanipa, na kweli nilifanya vizuri. Fanya vizuri na mwisho wa siku imenifanya nifanye kazi nzuri na nipende sasa kupamba.
Na katika biashara yako ya kukodisha vitu, hakuna mtu ambaye ameshawahi kupishana naye au kugombana naye mkawa maadui kabisa?
Sio tu kugombana, nishagombana sana. Mpaka niliwahi kupeleka watu polisi,
Okay.
kamweka ndani kuanzia asubuhi mpaka jioni, kakodi vitu siku tatu, yeye analipwa kila siku, mimi kalipa siku moja. Nilivyokuja kujua ikaniletea hasira, yani sikutaka kumsikiliza mtu yoyote.
Okay.
Kwa hiyo nimegombana sana na watu. Karibu wapambaji wote niliwahi kugombana nao. Lakini kwenye misingi yangu kwamba mimi nataka ukodi kitu changu na urudishe kwa wakati. Yeye hawezi kurudisha kwa wakati.
Okay.
Na kuna muda kinarudishwa kimeharibika, hakifai. Yaani hata huyo ambaye amekirudisha unasema akulipe, hana huo uwezo wa kulipa. Kwa hiyo hiyo iliniweka kwenye wakati mgumu. Na ni biashara ngumu mpaka sasa. Sio kwamba ni rahisi hivyo.
Lazima uwe strong.
Yes, lazima uwe kwanza mkorofi.
Okay.
Yes, wanajua hata wapambaji wanaokodisha wanajua kwamba kukodisha kitu sio kwamba mtu atakitumia kwa ustaarabu.
Sawa.
Hawezi kukitumia kwa ustaarabu.
Okay.
Yes.
Okay. Wewe ni mwanamke maarufu, umefanikiwa, unajulikana, una jina, na natamani kupata experience, uzoefu kwa wanawake ambao wamefanikiwa kama wewe. Unafikiri wanaume huwa wanatamani kuwa na mwanamke aliyefanikiwa au wanaogopa kuwa na mwanamke ambaye amefanikiwa? Pakoje hapo?
Moja. Wanaume wanapenda mwanamke anayejitafuta, yani anayeweza kufight. Moja. Hiyo ni moja. Wanapenda mwanamke anayeweza kufight.
Okay.
Mbili, hao hao wanaume hawataki wewe umzidi uwezo pamoja na kufight kwako.
Okay.
Japo hawaliweki wazi, lakini hawapendi kuzidiwa uwezo. Kwa hiyo ukishakuwa kwenye hiyo hali ambayo niko nayo mimi nachungwa kweli kweli na mzee.
Okay. Yeah, kwa sababu wewe una jina kubwa sana kuliko mzee.
Yes.
Sasa unawezaje kubalance hapo? Unaishije naye? Amekubali matokeo au unatumia ujanja gani?
Moja. Kuna muda inabidi anielewe tu kwamba huko ninakokwenda ipo, mimi ni mama, ni dada, kutongozwa ni lazima. Yaani ili tufike mahali tusilifiche.
Yeah.
Yes, kutongozwa natongozwa, lakini je, akili yangu nalindaje heshima ya mume wangu na umaarufu wangu nilionao? Na je, yule mtu anayenitongoza namjibuje kwa heshima yangu? Kwa hiyo natumia akili kwamba mimi nakushukuru, asante, Mungu akubariki sana kwa kunipenda. Huyo naendelea na maisha mengine kwa sababu nafasi yangu. Je, huyu anayenitongoza ametumwa? Kwanza hofu yangu inakuja hapo, ametumwa ili tupigwe hata picha aniharibie Jina langu, hiyo ndo hofu yangu ya kwanza. Lakini hofu ingine ya pili, yule mzee tamuweka kwenye mazingira gani? Hofu ya tatu, na watoto wakubwa, sababu mimi nimeolewa na mtu mzima na watoto wakubwa.
Ilishawahi kukutokea labda mwanamume ambaye ana jina mkubwa akakutongoza au akakuhitaji ukamkatalia, alafu ikakuletea shida, akakuletea labda vipingamizi au changamoto?
Yes, ilishanitokea. Kuna mtu tuseme nilimuomba nahitaji anisaidie kusafirisha mzigo wangu kutoka Dar uje hapa kwenye kontena, yeye ana malori yake hapa. Akasema sawa, tutakusaidia, hamna neno, lakini inabidi tukae chini tuongee bwana Rose. Wewe una hela, unalialia una. Hapana, sina bwana. Basi kwa kweli akasafirisha ule mzigo ukafika, kontena ilikuwa ikafika, imefika, nikampigia simu sasa shingapi ili niweze kukulipa? Akasema tutaongea. Ikapita muda akanitumia message moja kwamba anahitaji kukutana na mimi ili tuzungumze kwamba nawezaje kumlipa. Nikamwambia, mimi nilikutumia message kwamba nahitaji kukulipa, ukaniambia niache. Kwa hiyo nimeitumia ile hela. Umeona? Yaani ile hela nimeshaitumia, nimefanyia kitu. Kwa hiyo sina. Sema sasa inabidi tukae chini, tukatane da, tuzungumze ili maisha mengine yaendelee. Kama yapi tena maisha mengine yaendelee? Maisha mengine yaendelee, wewe ni mtu mzima bwana. Hivyo. Kwa hiyo iliniletea shida kwa sababu alikuwa ananipigia simu za hovyo. Na ni mtu mkubwa na mheshimu kweli kweli. Hiyo moja kwa hapa Dodoma. Kwa Shinyanga iliwahi kuniletea shida kwenye kuchimba kule. Kaingia mtu tajiri mkubwa mmoja, sasa nilikuwa kabinti hivyo. Force anataka kuchukua eneo langu. Kwa hiyo akaenda kwenye taratibu zote zinazotakiwa za serikali ya kijiji na nini, anataka kuchukua eneo langu na nini. Yaani ananidisturb kwamba yeye kwa sababu ana nafasi fulani mimi nitalegea, atapitia hapo hivyo. Kwa hiyo mimi sikuwa nimejua. Kwa hiyo nikawa naenda naomba na nyenyekea kwake na nini, bwana, kwa nini unataka kuchukua yani hivi? Mimi mbona taratibu zote nimefuata na nini? Akaniambia inabidi tukae chini tuongee na nini. Yaani kwa hiyo akawa ananitishia, alinifanya nikachukia sana, nikachukia kazi, nikachukia ile biashara. Na sababu kuu ya kuacha ile biashara ya uchimbaji ni hiyo, kwamba alinisumbua kimapenzi, alafu tayari yeye ana nafasi kubwa, mfanya biashara mkubwa hivyo.
Okay.
Kwa hiyo vimeshanitokea mara nyingi tu, mara nyingi.
Una ushauri gani wa kuwaambia watu kama hao?
Tufike mahali turudi kwenye upande wa Mwenyezi Mungu. Wanaume wameumbwa kutamani. Yes, wanaume wameumbwa kutamani. Yaani anajisikia kukutamani kwa jina lako. Pengine hata sio mzuri sana. Maana mimi ukisema mzuri sana ni ngumu. Yaani anasikia kukutamani kwa jina lako, yaani kwamba huyu Rose Ngatale nimuone anafananaje. Umeelewa eh? Au yule babu amemuoa huyu anataka nione one. Kwa hiyo tu watu tukumbuke kwamba kujistiri, kwamba usikurupuke tu unamwamini kila mwanaume anakutongoza unataka, lakini wanaume mara nyingi wanataka kukujaribu. Akutumie, amalize, aende zake. Yaani awe na sifa tu kwamba katembea na mtu fulani. Hiyo ndo dhana ya wanaume. Na sisi wanawake tufike mahali tuvumilie tu shida zetu. Sasa tutafanyaje? Yaani unakuwa una shida, utafanyaje? Sasa inabidi yule ana hela, tuvumilie tu, lakini mwisho wa siku uvumilivu na wenyewe kama Mwenyezi Mungu amekuandikia kwamba yule ndo atakuwa wa kwako, ukienda anakuwa tu, kwa sababu hata mimi niliona babu yule kwa sababu kidogo, alhamdulillah salio lipo.
Okay. Haijawahi kutokea kwenye kazi zako labda mtu akakusababishia sintofahamu kwenye ndoa yako?
Imewahi kutokea.
Imewahi. Okay.
Yes.
Ilikuwaje?
Kwa nini ilitokea vipi? Mimi naongea sana na watu wengi ni wababa, wenye viti wa makamati ni wababa. Alinipigia simu saa 5 na saa 6 usiku. Sasa simu nilikuwa nimeiacha chumbani, Nafikiri nilikuwa nafanya mambo mengine store. Manake wapambaji unajua hata saa 6 unaweza ukaa huko store, pakieni mzigo ulale kwenye gari. Kwa hiyo yule alivyonipigia, alivyoona sipokei, akatuma message. Pole, napata wivu, mbona upokei simu yangu? Hiyo message. Hebu hiyo message ilivyokuja, unawezaje kukataa huyu sio mpenzi wangu? Amenitania.
Yeah. Ni ngumu kidogo ya.
Umeona, anapata wivu. Wivu upi?
Upi?
Saa 6 usiku, mbona upokei simu yangu? Napata wivu. Kumwelezea mzee ilinitumia, nafikiri hakuwahi kuniamini miezi takribani 3. Yes. Yaani nilikuwa naelezea tu mpaka nikampigia yule mtu, mbona sijakuelewa message yako? Maanake nimeona upokei. Sasa tulikuwa tunataka kukuambia pale kwenye ukumbi tumeruhusiwa uingie saa 12 kupamba. Kwa hiyo nimeona nikuambie kabla sijalala. Nikamwambia lakini message yako ulivyoandika kwamba mbona sipokei simu, unaona wivu, wivu upi? Akasema, si nimejua tu labda ndio hivyo yule mzee kakukumbatia. Umeona eh? Ni utani, lakini utani wenye madhara.
Yeah. Kabisa, kabisa.
Kwa hiyo kikubwa utani usipitilize.
Lakini pia tunasikia sikia, yani ili uwe mpambaji mkubwa lazima utembee kidogo na hao wenye viti ambao wana majina, wababa ambao wana majina, wanahudhuria kwenye shughuli za watu mara nyingi, ili uweze kutajwa na kupendekezwa upate kazi. Hilo limekaje kwa mkoa wetu wa Dodoma?
Kwangu mimi tuseme, nafikiri mimi niko tofauti na wenzangu. Mimi naamini labda kwa sababu mimi nina vyanzo vya pesa vingine, lakini naiona hii kwa watendaji wale ambao ameconcentrate na hicho kitu kimoja.
Okay.
Kwa hiyo lazima atasema naenda kumuona huyu ili nipewe kazi, naenda kumuona huyu ili nipewe kazi.
Ana biashara moja.
Kwa hiyo hii inatufundisha usiamini biashara moja. Ukiwa na biashara zingine hutofanya hicho kitu, kwa sababu unapoenda kunyenyekea kwa mtu, yani unamtafuta sasa tajiri, huyu naomba kazi ya mnipeni mimi, msimpe fulani, ili si nzuri. Lakini ni kwa sababu anahitaji pesa na anataka kujulikana kwa haraka.
Okay. Okay.
Kwenye kazi nzuri watakuja tu. Yaani huyu fulani anafanya vizuri, hapahitaji utumie nguvu.
Okay.
Nguvu ni utendaji wako wa kazi, nguvu ni vifaa vyako vizuri, bei yako ulioamua kusimama nayo, na mteja apate kile kitu ambacho atakipata kweli kwenye ile hela uliyomwambia. Mapambo milioni 10. Kwenye milioni 10 anakutana na kile kitu kizuri. Baada ya hapo hutokuwa na haja ya kwenda kujinyenyekeza kwa kutafuta tafuta huko kwa wenye viti wa kamati, naomba unipe kazi mimi. Hapana.
Lakini pia inasemekana nyinyi wanawake ambao mko bize sana, mnafanya biashara nyingi kubwa na majina, kwenye swala la mahusiano, kwenye swala la mapenzi waga hamlipi kipaumbele sana kama ambavyo mnaipa pesa kipaumbele. Kwako hii imekaaje?
Mimi napenda pesa kuliko mapenzi.
Okay.
Yes. Penda pesa kuliko mapenzi.
Pesa kwanza, mapenzi baadaye.
Yes. Na yani hata mzee hivi akiweka pale mezani mshiko wa maana, yani bana kuna hela iko hapa mezani, ani mimi mahaba yanazidi. Kwa hiyo hii kitu ipo, tusidanganyane, wote wanawake tunayo.
Okay.
Sasa bila pesa kuna maisha? Hamna maisha.
Hajawahi kukwambia mister kwamba yani unapenda sana pesa kuliko mimi?
Alishaniambia na ananiambia, hata jana kaniambia, wewe unapenda sana hela, hata uniangalii, siku hizi umepunguza sana mapenzi, ni hela ni hela. Niambia mzee tulia, mapenzi yapo na hela ipewe nafasi yake.
Na anakuelewa.
Ananielewa kwa sababu sisi tunaishi kwa utani.
Okay. Mtu akikwambia kwamba yule mama sio bure, msimuone vile anavyopambana, kuna mtu nyuma yake, wewe unawajibu nini?
Yes, ni ukweli. Bila kuwa na sponsor nyuma huwezi kufika mbali.
Okay.
Sponsor wako wa aina nyingi. Sponsor mume, sponsor boyfriend, sponsor bwana, sponsor benki. Hata benki ni sponsor. Lakini huna zamana za kuendea benki. Si lazima uwe na mtu ambaye atakusupport. Yes, nyuma yangu mimi kuna mume wangu.
Na cha kwanza nilichompendea ni support yake kwangu.
Okay.
Hicho. Kwa hiyo lazima kuwe na sponsor nyuma. Hayupo mwanamke atapiga hatua bila nyuma kuwe kuna mtu wa kumsukuma kwamba sasa hapa nenda pale. Tusidanganyane.
Kwa hiyo wale ambao wanasema kwamba mwanamke anaweza akisimama peke yake, wewe unawaambia nini?
Akiwezeshwa anaweza. Lakini kwa kusapotiwa.
Kusimama peke yake haiwezekani. Okay.
Peke yake kama peke yake hawezi. Niko tofauti na wanawake wenzangu, lakini bila kusapotiwa hatuwezi.
Kwa hiyo wale masuperwoman wanatudanganya.
Mimi naweza kwa kuwezeshwa. Siwezi mimi mwenyewe bila kusapotiwa nisingefika hapa.
Kwa mwenyewe.
Na labda nieleweshe vizuri. Kila mtu ni daraja kwa mwenzie. Huwezi ukavuka pale kwenye mto bila pakaiwa hapana daraja. Utavuka kwa shida. Chini kuna mamba, kuna nini, utavukaje? Lazima upite kwenye daraja. Kwa hiyo kila mtu ni daraja kwa mwenzie. Mume wangu mimi ni daraja kwangu. Na mimi pia ni daraja kwake, kwa sababu bila mimi hawezi kwenda mbele. Tukirudi nyuma kidogo, alipata changamoto ya kuondokewa na mke wake wa kwanza. Mimi nimekaa pale kumpa amani mpaka tumefikia hapa leo ni miaka 20 toka mke wake afariki.
Kumvusha. Okay.
Lakini sasa Mungu kwa sababu alipanga mimi niwe support kwake na yeye awe support kwangu. Umeona ilivyo?
Yeah.
Maisha tunaishi kwa kutegemeana.
Mafanikio ya mtu yako kwa mtu.
Yes, mafanikio ya mtu yako kwa mtu.
Okay. Unaliongeleaje swala la wivu hususan kwenye mafanikio kama ya kwako, kwa mtu ambaye ana mafanikio? Wivu ukoje?
Wivu unapatikana hadi nyumbani kwa ndugu zako, sio mume. Sio wivu wa mapenzi sasa huo. Ni wivu wa mafanikio, maendeleo.
Kwenye mafanikio.
Mimi nilichukiwa na ndugu zangu. Kwanza nilikuwa msiri. Kwa nini mpaka naamua kuolewa, mpaka nafika hatua naolewa ndo nasema harusi mwezi wa pili. Kwa hiyo walinichukia, anaolewa na nani? Mission Town, Check Bob, vitu kama hivyo. Wakakuta sio Check Bob. Kwa hiyo ile ilileta chuki, kwa nini hakutuambia? Huyu yukoje? Umeona? Sasa hivi anajidai, amefanikiwa anajidai. Kumbe sijidai, hujanifuata, ukazungumza na mimi, hujaniuliza hata kwa simu kwamba ndugu yangu kuna hiki. Yaani ameamka tu huko ana wivu. Na iko kawaida kwamba mtu yoyote anapozidiwa na mtu ambaye alimuona, huyu nilimuona toka mdogo, sasa amenizidi, chuki ipo. Kuanzia kwa ndugu, ukija huku kwenye biashara ambazo tunafanya ndo usiseme.
Yeah. Unawezaje sasa kuishi ukijua kwamba watu wanakuchukia? Amani unaipata wapi?
Moja, mimi nimefundisha wengi kazi ya mapambo, wengi,
Okay.
na nimekutana na hiyo chuki live, yani sema bila chenga hivyo kwamba nimekuelekeza, nimekufundisha, na mwisho wa siku yule mtu akaweka chuki kwangu. Rose ameshusha container lina viti hivi. Ameshusha wapi? Msiende kuchukua kwake, kachukueni kwa mtu mwingine. Na huyo mtu nimemfundisha. Kwa nini? Bila sababu za msingi. Sasa ameona ule utamu wa ile biashara, anaona sasa huyu nataka nimdidimize ili mimi nimzidi. Na watu waliwahi kufungua ofisi wakatangaza kabisa kwamba sasa kuna ofisi imefunguliwa ya kukodisha vifaa vya mapambo mpya hapa mjini, tunataka tumtoe lelini mtu fulani, Rose Ngatale atolewe lelini.
Bila sababu ya msingi.
Huu ni mpango wa Mungu mpaka hapa, kunitoa sio rahisi. Hivyo.
Yeah, okay.
Kwa hiyo umeona hizo chuki unakutana nazo, lakini Mwenyezi Mungu anajalia kifua cha kunyamaza, unayapokea, alafu we unaanzisha mambo mengine. Kivipi? Nashusha bei, nimeamua sasa nafundisha mapambo bure, nimeamua bei yangu ya mapambo naishusha tu makusudi.
Okay.
Kwa hiyo hata wewe uliyekuwa unataka kunizidi huwezi kufikia vile, lakini mimi nabaki huku nyuma kwa sababu nilitengeneza jina langu vizuri, siwezi kuyumba.
Okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo chuki ni maendeleo. Yaani kama huchukiwi huna kizuri. Yaani wewe eti unakaa upendwe na watu wote. We kwa nini upendwe na watu wote? Ni hela. Mi napenda kuchukiwa. Yaani nasikia raha.
Yes, inanifanya nisogee. Kwanza unaponichukia na unaponisema vibaya kule kwa watu wale wanataka kunijua, kwani huyu Mama Ngatale ana nini? Kwa nini fulani anamchukia? Kwa hiyo na enjoy. Kwa hiyo yoyote anayenichukia kwangu mimi ni maua tu.
Ni kitu gani kibaya ambacho watu wa nje wanadhani wewe unacho lakini uhalisia hauko hivyo?
Mimi kitu kibaya ambacho watu wanaamini mimi ninacho wakati mimi sina ni moja. Ujue maisha ni hadithi. Wanaamini kwenye uchawi. Huwezi kufanikiwa bila kuwa una waganga. Huwezi kufanikiwa bila kuwa una uchawi. Yule Mama Ngatale mchawi. Nishaitwa mchawi. Nishaitwa majina yote ambayo nimeitwa. Lakini nishaambiwa mpaka nimetoa kafara. Mwaka 2000, yes, nilifiwa na mtoto kitu kama 2000 au 2000 na mtoto wangu wa mwisho. Alipaliwa mtoli, dada wa kazi akiwa anampa chakula. Beba mtoto nikakimbia, nimemweka hapa mtoto, naendesha gari mpaka Benjamini, kimbiza kufika pale nashuka emergency. Mtoto nakimbia. Nesi ananiangalia, nampokea mtoto. Mtoto alishakufa toka nyumbani. Lakini mimi sikuwa najua. Nimekimbia mpaka hospitali. Sura ile ilikuwa ni nyingine kwenye jamii. Mtoto anapaliwa mtoli. Kwanza mtoto kafaje? Kapaliwa mtoli kafa. Kafariki mtoto. Jamii wale kwanza wanaonekana wana hela, wana mabiashara mengi. Wametoa kafara yule mtoto. Lilizungumzwa siku hiyo hiyo ambayo ndio tulikuwa tunakwenda kusafirisha kwenda kuzika Shinyanga. Lakini nililipokea kwa sababu niliambiwa siku hiyo. Mtu lilishindwa kuvumilia, tuko katika zile movement. Unaona ni mchawi. Katoa mtoto kafara ili aendelee kubaki kwenye soko la biashara. Kwa biashara ipi? Manake ninazo nyingi sasa, sijui ipi sasa nataka kubaki wapi. Manake ningekuwa nimebaki kwenye madini kule Shinyanga kwa zamani, ningeonekana sasa nimetoa kule ili labda nitajiriki. Kwa hiyo nilipokea. Unajua hata historia yake? Yule alimuua mke mwenzie. Yes, kwa hiyo kuitwa mchawi ni vitu vya kawaida. Hasa kwenye mafanikio. Lakini wakati wa Mungu ukifika umefika tu. Hiyo kuna vitu havizuiliki. Yes, huu ni wakati wa Mungu. Fanikiwa kwa fulani unafanikiwa. Kila mtu ana wakati wake. Kama unavyozaliwa, unakuwa, unasoma, unamaliza. Na maisha yale Mungu anakuwa amekuandikia yawe ya hivyo. Mimi nishaitwa majina mabaya mengi sana.
Okay.
Sijawahi kujali kabisa.
Kuna namna yoyote maisha yalibadilika baada ya wewe kufunga ndoa na Mzee Ngatale?
Baada ya kufunga ndoa. Yes, kubariki ndoa.
Yeah.
Imebadilika.
Yalibadilika.
Badilika. Moja. Saizi naweza kwenda tu na nani kile huyu ni Mrs. kitambulisho. Ile zikipigia ibidi tuwape. Ni kweli ni mke wangu tunaishi naye. Lakini saizi hata uzamini unaenda kweli wewe ni mke na heshima ipo. Sasa yani una power. Yes, sasa una cheti cha ndoa. Alafu wewe ndio mother house. Yes.
Ni kitu gani watu wasichokijua kuhusiana na biashara ya mapambo?
Ambacho hawajui kwenye mapambo, moja, mtaji. Mbili, usafi. Tatu, uvumilivu. Nne, ulinzi wa kutosha. Namaanisha nini? Tunaibiwa sana vifaa. Na hata wale wale vijana wetu tuliowaajiri wanatuibia. Na tano, changamoto za wenye kumbi. Wenye kumbi wote saizi kila mtu anataka aweke masharti kwenye ukumbi wake. Sasa sisi hatujajenga, tutajenga lini? Kama wenye kumbi wanaweka masharti. Hapa tunapamba wenyewe. Hapa sijui kuna hiki. Waache masharti makubwa, waache ubaguzi.
Tuingie watu wote kufanya kazi, kila mtu apate riziki. Wewe unataka vyote ubebe wewe vyote, yani upike wewe, upambe wewe, sijui uweke nini wewe, wagaie na wenzio wapate riziki. Wenye kumbi. Hiyo ndo changamoto ya kwamba unaweza ukakurupuka huko ukakopa mkopo milioni 100, unaenda kununua vifaa vya mapambo, unakutana na kumbi mbili tu ndo hazina masharti, lakini kumbi zingine zina masharti na wenye kumbi wao wanaelekeza fulani ndo atakupambia ayewahusu.
Ambazo zina
Wewe una ukumbi, lipo hela yako ya ukumbi, achana na habari ya kumwambia mteja kuna fulani ndio mpambaji wa kukupambia. Muache mteja akatafute huko mpambaji kwenye kamati. Akikuja kukuomba ushauri, naomba unishauri, nani anaweza kanifanyia vizuri? Mpe option hata ya watu watatu, kuna fulani na fulani na fulani, utachagua wewe. Lakini wapo wengi, lakini wenye kumbi maneno ni mengi, masharti mengi. Huwezi ukafanya wewe vyote, watu watahama, wataenda kwa ule ukumbi ambao hauna masharti. Ondoeni masharti kwenye kumbi zenu hapa, wenye kumbi matajiri huko mnaoniangalia, watu waingie kufanya kazi.
Watu wafanye kazi. Okay.
Wakishapamba wapambaji wengi kwenye kumbi yako, kila mtu hawezi kuisema kumbi yako vibaya. Yes, na pale nenda hapana masharti, pale nenda hapana changamoto yoyote. Yes, lakini umeweka masharti, bado unatuambia biashara ni mbaya. Mimi siwezi kukusema vizuri. Mteja ameniuliza kuna ukumbi gani mzuri, tamwambia ukumbi ambao hauna masharti, nikijua mimi nitapata riziki. Naanzaje kukuletea ukumbi ambao wewe umeuwekea masharti? Siwezi. Hiyo ieleweke hivyo. Na ni kilio kikubwa kwa washereheshaji, hata da kikubwa sana kwa washereheshaji.
Sawa sawa. Wanawake wengi wanakwama katika kujikwamua. Unafikiri shida iko wapi? Ni jamii au wao wenyewe wana changamoto ambazo zinawakwamisha kuweza kufanikiwa?
Yaani wanawake wengi wanakwama kwenye kujikwamua kibiashara, kifamilia au
Yes. Yes. Kivyote, vyovyote, yes.
vyovyote vile. Kukwama kupo kwa aina nyingi. Mfano hata mimi niliwahi kutapeliwa. Huko ni kukwama. Nilimwamini mtu akaenda na pesa kanitapeli. Lakini pia mazingira, anakwenda kuchukua hiyo hela ya mkopo labda. Kwenye kukwama sasa hapo. Umeichukua hela ya mkopo leo, imeingizwa kwenye akaunti yako. Hiyo hela ya mkopo kesho asubuhi wewe unachukua unaenda kununua sukari kilo 20, mchele kilo 50, unaweka ndani. Alafu huna biashara. Lazima ukwame.
Kwa hiyo wanajikwamisha wao wenyewe.
Ni kujikwamisha. Lakini kabla hujachukua ile pesa, angalia kwanza nini unaweza kufanya, uizungushe ili usikwame. Lakini kuna kukwama kwingine kwa bahati mbaya, mtu anatapeliwa, anapitia changamoto, labda ana changamoto zake kwenye ndoa, amechukua labda pesa, hana furaha mule kwenye ndoa, anaenda anampa kibenteni kule. Huko ni kukwama, kwa sababu kibenteni hawezi kukurudishia. Ni kukwama na kwenye huko. Na huwezi kuja kueleza huku nyumbani ulihonga. Haiwezekani. Huko kukwama kupo kwa aina nyingi. Kuna bahati mbaya za Mwenyezi Mungu ambazo anakuwa amejalia. Kila kitu ni Mungu anajalia. Bahati mbaya ni Mungu. Hata vyovyote vile ni Mungu. Bahati nzuri ni Mungu. Kwa hiyo
Unatofautishaje uvumilivu na kupoteza muda?
na utofautishaji wa uvumilivu na kupoteza muda.
Yeah. Yes.
Uvumilivu na kupoteza muda. Unaweza ukakivumilia hiki kitu kikakupa manufaa. Yaani umemvumilia, labda mfano, umemvumilia boyfriend kweli akaja kukuoa. Umemvumilia boyfriend na akakupiga chini. Na kwenye biashara umevumilia, wewe ni kuwa mwanakamati kwenye hiyo kamati, afu imefika siku upewi kazi. Kwa hiyo umepoteza muda.
Okay. Watu wengi ambao wamefanikiwa, wafanyabiashara wakubwa, wanamuziki wakubwa, labda walioajiriwa maserikalini, huwa wanahusishwa na biashara chafu. Kwako wewe, je, imeshawahi kutokea watu wakahusisha mafanikio yako wewe na biashara yoyote chafu?
Yes. Wakati nasafirisha punga, Pindi niliwahi kwenda kununua mpunga Bahi, Bahi au Gairo, sio kitu kama hicho. Sasa wale wa vijana waliokuwa wanabeba ile wale makuli walikuwa wanabeba wanavuta. Ehe. Yes. Kwa hiyo waliweka kwenye gunia. Yaani kwa sababu si ni mpunga, kwa hiyo wakaweka na wao gunia lao la hiyo, yes.
Bangi zao, okay.
Kwa hiyo mzigo ni wa fulani. Umeona eh? Umefika kwenye ukaguzi sijui wakakagua wakakuta lile gunia moja nusu, lakini sasa sikuwepo, sikuona, nilikuwa nje. Pigiwa simu, nilikuwa nje ya nchi nakumbuka, yes. Bwana kuna changamoto hii na hivi na hivi. Akasema sasa mimi nimebeba hichi, sihusiki na hicho kitu. Akasema hapana, nyinyi matajiri bwana, hizi ndio biashara zenu. Kwa hiyo nilijibiwa hivyo. Matajiri bwana, hizi ndio biashara zenu. Lakini mimi kwa ushauri, wale wanaoweza kufanya hivyo matajiri. Lakini mimi kwangu sijawahi kufanya hivyo, ilitokea mistake. Lakini kuhusishwa na biashara mbaya kwa mpaka hapa nilipofika kwa biashara yangu, yes, shawahi kuambiwa huyu bwana huyu huwaga anafanya biashara nanili. Niliambiwa nafanya sababu kidogo, lakini niliambiwa nafanya biashara mbaya. Sio, sijui sikumbuki vizuri biashara gani. Sijui niliambiwa sijui nauza nini. Nilisemwa hivyo mahali. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida.
Okay.
Yaani kwenye mafanikio utapewa majina yote. Popote kwenye mafanikio pana majina yote, mabaya, mazuri, na kusemwa huwezi kuwazuia watu wasiseme. Kwa sababu kusemwa ndio mawe. Mti wenye matunda hauwezi mti usiokuwa na matunda hauwezi ukapigwa mawe.
Kurusha mawe.
Yes, wenye matunda unapigwa mawe.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hata mimi huenda na wasemaga watu, huyu fulani usimuone hivyo, labda amefanya hivi. Kwa hiyo kusemana ni vitu vipo vya kawaida, inategemea, lakini tufike mahali tuwe na mipaka sasa.
Vya kawaida.
Yaani hata tukiteta tuwe na mipaka sasa, tunateta hivi kweli?
Sawa sawa.
Yes.
Tunatambua kwenye safari ya mafanikio tunakutana na vitu vingi ambavyo vinatushape. Na kuna wakati kuna vitu tunalazimika kuviacha ili tuweze kufanikiwa. Kwako wewe, kuna kitu gani au vitu gani ulilazimika kuviacha ili kufika hapo ulipofika?
Swali limebeba vitu vinne. Vitu ambavyo mimi nililazimika kuviacha ili nifikie hapa kwa ya mafanikio.
Yes.
Moja, kwa sababu safari yangu inaanzia Shinyanga Dodoma. Ili niweze kufikia yale malengo yangu niliokuwa nayataka, niliacha marafiki.
Okay.
Moja. Nilikuwa na marafiki wengi sana. Niliacha marafiki. Nilikuwa na makundi mengi. Niliacha makundi ya aina hovyo hovyo. Sasa nikaacha yani. Moja. Mbili, hiyo tatu. Nilibadilika hata muonekano wangu wa mavazi niliubadilisha. Na nne, nilikuwa msiri sana.
Okay.
Nimezaa mtoto wangu wa kwanza, hakuna mtu anajua nimezaa na nani. Wamejua na miaka 4. Yes. Kwa hiyo nilikuwa msiri sana. Si hakuna rafiki aliwahi kujua chochote cha kwangu.
Marafiki wana mchango gani kwenye maisha yako?
Marafiki wana mchango mkubwa kwenye maisha yangu. Marafiki, kuna baadhi ya marafiki wamenifikisha wengine hapa nilipo. Baadhi ya marafiki wengine wameniumiza moyo wangu. Kwa hiyo marafiki wamechangia vyote. Furaha, maumivu, stress, kila kitu. Kwa hiyo marafiki ni malimao. Wamechangamsha maisha yangu.
Bado unaamini kwenye urafiki?
Moja, nalijibu mara mbili. Ninaamini kwenye urafiki wa biashara, lakini sio kwenye urafiki tukae tusogoe tumseme fulani. Mimi sina rafiki wa hivyo. Sina. Naamini kwenye biashara, naamini kwenye kazi. Marafiki zangu. Lakini mimi sina rafiki toka nimeanza kuseti, toka nimeanza mahusiano na mzee Ngatale. Sikuwa na rafiki. Ninao, lakini hawajui siri zangu.
Kwa nini unaogopa? Huwaamini?
Kwa nini? Kwa sababu moja, mtu niliyekuwa natoka naye ni mheshimiwa mwanasheria, alafu ana familia. Kwa hiyo siwezi kukusimulia rafiki, ungeenda kusimulia kwenye ile familia. Kwa hiyo hiyo ilinijenga. Kwa hiyo sina rafiki, na yeye alinicancel. Hapana kusema chochote. Kwa hiyo toka zamani sina rafiki wa kumwambia jambo langu la sirini. Kwa hiyo hii tujifunze. Ukiwa na jambo lako lolote unataka kufanikiwa, usiliseme kwa rafiki. Subiri utoboe, subiri ufanikiwe. Alafu akikuuliza mwambie kama ulivyoona. Unataka kwenda China, unataka kwenda sijui Mwanza, unaaga rafiki mtaa mzima, unaaga ili wewe. Fika Mwanza utasema niko Mwanza. Sasa kurudi asijue unarudi, na unamwambia kama kuna sababu ya msingi. Kwa mimi ni mtu ambaye huwa sisemi vitu vyangu hasa vya safari au hasa vya maisha yangu
Kuna jambo lolote ambalo kubwa ambalo huwezi kulisahau uliwahi kufanyiwa na rafiki yako wa karibu ambalo lilikuumiza?
sana. Sasa hili swali kidogo nitalikwepa kwepa. Lakini
Tuambie uhalisia ili tuweze kujifunza.
rafiki alimtumia message mume wangu akamwambia mimi natumia hela lafu sana. Natumia hela lafu sana mimi afu na mganga.
Okay.
Akamwambia natumia hela.
Mlikuwa mna share mambo yenu, akaja akaenda kukulipua.
Yes. Yes, mwambie. Akasema mchunguze sana huyo. Ana mganga. Licha ya mganga tu. Muogope sana huyo, kwa wachawi. Alisema hivyo. Hivyo.
Okay. Ili kusumbua kwenye mahusiano?
Iliniumiza sana. Kwa sababu yani nikaona tu mzee mbona amebadilika, kumbe kuna jambo ameambiwa na rafiki. Lakini baadaye akalichunguza, kumbe huyu alisema kwa sababu huyu sio msemaji wa vitu vyake vya ndani. Kwa hiyo liliniumiza. Kwa hiyo toka siku hiyo huyo rafiki yangu sikuwahi kumwambia kwamba nimejua.
Okay.
Sikuwahi kumwambia nimejua, lakini yalitokea hayo baada ya kuwa sasa wamejua kwamba fulani ni mzazi mwenzangu, ndio ikatokea hiyo chuki. Kwa hiyo toka siku hiyo. Yeah.
Okay. Kwa kweli tunashukuru sana.
Amen.
Tumepata wakati mzuri wa kuwa na wewe. Tumeongea mengi. Nadhani hata watazamaji wetu wana vitu vingi vya kujifunza kutoka kwako.
Yes.
Tunakushukuru sana. Karibu tena wakati mwingine, and tuendelee kuwa pamoja, wapenzi watazamaji wetu. Hapa ni mwisho wa kipindi chetu cha leo. Karibu tena kwenye kipindi kijacho. Tuna mengi ya kuongea, kuna mengi ya kuyaweka wazi ambayo tukiyaongea yanaweza kukusaidia wewe kutoka hatua moja kwenda nyingine. This is Unspoken Ties. Mimi ni Sela Mkisi. Till next time. Bye bye.